Yani kusema la ukweli, jambo ambalo linanisikitisha sana na ambalo nitaka niongelee ni kwamba tumeamua kabisa kwamba sisi tunataka kumkubali Samia kwa kukaa kimya. Tumekaa kimya sana, tumekaa hatufanyi vile vitu ambavyo tunatakiwa tufanye kama Watanzania ambao hatujamchagua rais. Tumekuwa tunarudia tu vitu vile vile, tunaongea tu vitu vile vile. Naona kama hapa alivyosema Sama, amesema Novazi, hatutendi yale mambo ambayo tunatakiwa kutenda, hatufuatilishi yale mambo ambayo watu ambao wamegoma wanatakiwa kufanya, na hata sijui ni nini. Maanake baada ya hapo Samia akishatokea tu mahali mara moja, mara mbili, mara ya tatu, atasema anatengeneza katiba, kwa sababu ameshaanza kuchombeza hilo swala la katiba. Ina maana kwamba kwa sababu tulisusa uchaguzi, tukasusa maridhiano, kwa hiyo hatutaweza kuingia kwenye katiba. Kwa hiyo hatatengeneza katiba ya kwake anayoitaka yeye mwenyewe, na atawahakikishia watu wengine wote kwamba kila kitu kinaenda sawa, mimi naongoza nchi, natokea kwenye mambo na nimefanya na katiba mpya nimewapa Watanzania. Hatuna tena, yani ni kwamba ametuweka kwenye kona. Sisi tunaweza tukawa tunafikiri tunamudu Samia, lakini Samia naye pia anatumia njia zake yeye anazoziweza, anajaribu kutumudu. Sijui kwa nini tunakubali, hata sijui kwa nini tumekaa kimya, hata sijui kwa nini yani na sisi tuna relax. Tunaweza tukafanya vitu vingine vyote vya kuparalyze, lakini vitu vyote tunavyovifanya vya kuparalyze wakati hakuna kitu chochote kinatokea hapa nyumbani, hakuna kitu chochote, hakuna taharuki, hakuna mgomo, hakuna maandamano, bado hakuna mtu anajua kama kweli sisi tuna hasira na tunachukia. Ingependeza sana, ingependeza sana yani, hata kama Kariakoo pale anapokuja watu, kuna mtu amesema tumtupie nyanya, hata nyanya tutaziumiza, tutupe mawe basi, kwa sababu Kariakoo watu watakuwa ni wengi, watu ni wengi. Kwanza tunamruhusuje aje Kariakoo? Tunaruhusu aje afungue soko yeye kama nani? Kwa nini Samia atokee? Kwa nini Samia atokee hadharani? Kwa nini? Anatakiwa aendelee kukaa mafichoni, anatakiwa aendelee kujificha hivyo hivyo. Kwa nini atokee Kariakoo? Ile Kariakoo ilitakiwa ichomwe tu moto, iwashwe upya, iwashwe, washa Kariakoo upya, asipate kabisa mahali pa kutokea. Watu wamuonyeshe tu kwamba hatukutaki utokee. Kwa nini tuwaruhusu watu wafanye, yani wajitokeze, wakae pale wamshangilie? Kama anaweza kuja na watu wake, aje na watu wake. Lakini sisi Watanzania kweli kabisa tunaridhika. Watu wanasema tuna hasira, tuna hasira, tuna hasira, lakini kitu rahisi kama hicho tunakiacha kitokee. Taharuki kweli ya kuwasha magari mawili matatu Kariakoo pale, ukiwasha magari mawili matatu, ina maana tayari kabisa watu wote watajua kabisa hiki nini kinaendelea. Wala hata havihitaji akili nyingi, havihitaji watu wengi. Na ikitokea taharuki hapo ndio watu wanatakiwa waondoke na hiyo taharuki. Hakuna kurudi tena nyumbani, hakuna tena kurudi nyuma. Taharuki hiyo hiyo ikitokea mahali pamoja na kwingine nako itokee taharuki. Tunavyokaa kimya, Samia anatuzoea vibaya. Kwa kweli zile damu za watoto wadogo ambao wamepoteza maisha, damu za ndugu zetu wameuliwa kinyama, tuliambiwa tutembelee hizo damu tusonge mbele. Sasa sisi tunatembelea hizo damu tunarudi nyuma kweli. Tunamwacha Samia, yeye ndo anatembelea hizo damu, anasonga mbele. Anahalalisha kwamba wale waliokufa sio watu. Hawajawahi kukiri hata sehemu moja kwamba walikosea. Na sasa tunawaacha wanaendelea kutawala kwamba hawajawahi kufanya kitu chochote. Mataifa ya nje yanatuangalia, yanatusikitikia, yanatuonea huruma, lakini vile vile na sisi tunahitaji kufanya kitu chochote. Sasa hivi ilikuwa ni wakati muafaka wa Watanzania sisi kuandamana. Ulikuwa ni wakati mzuri kabisa, kila mtu anajua kabisa. Watu wote wana hizo kelele wanazopiga huko ni kwa ajili ya kutuamsha sisi, tuamke. Tuamke Watanzania, tuingie barabarani, tuandamane, tufanye kitu chochote kile cha kugoma. Lakini watu wa nje hao wanaongea, sijui mabunge ya Ulaya, sijui watu wa wapi wanaongea, hawanaona kama Watanzania wamekaa tu. Hawawezi wao kuingia barabarani, hawawezi wao kuja pale Kariakoo wakamtoa Samia. Hivi ni vitu vya sisi kufanya, kusema la kweli, tukafanya wenyewe kama Watanzania. Tunavyokaa kimya, Samia anaendelea kutuzoea. Samia amechukua watu wa bajaji, yani watu wa bajaji Samia amechukua amewapeleka sijui Zanzibar kuwalisha keki. Sasa hivi hauwezi kupata mtu wa bajaji. Imefikia kipindi wanaharakati wanasema, oh, msiopande bajaji, bajaji nini, wanaogopa watu wa bajaji. Hilo ni jeshi kubwa sana limepotea. Kwa watu wa bajaji ni jeshi kubwa sana. Watu wa bodaboda wanapotelea sasa hivi, wanapotelea kula keki na Mama Samia. Ni jeshi kubwa sana tunaliacha linaenda. Kwa sababu kama tukiwa na watu wa bajaji upande wetu sisi. Sasa tunapoteza watu kila siku, tunapoteza watu kila siku kwa sababu hakuna mwamko. Kuna watu walikuwa wanauliza hapa watu wa dawa wanafikiria nini, wakina PFD wakina nani, wengine wanasema hawapo, wengine wanasema sijui. Lakini kweli kabisa Dar es Salaam hamna hata mtu mmoja wa kuwasha kiberiti sehemu moja. Na kama kweli alikuwa amesema hapa Sama, akasema kama tunachanga hela za kuchangia watu, kwa nini au sijui ni Sama sijui ni nani, akasema kwa nini tusichange tukanunua pikipiki moja tukasema haya hiyo tunachanga kwa ajili ya kuitoa kafara. Au tukachanga bajaji moja tukaenda tukaipeleka sehemu tukaiwasha kwa ajili ya kununua bajaji ni shilingi ngapi? Kama kweli mtu mmoja hawezi kufanya hivyo, tukanunua sisi wanaharakati, tukanunua bajaji ya kwetu tukaipeleka pale tukaijaza vitu vyetu, tukajua kabisa ikienda hii itakuwa imeenda, inakuwa positioned sehemu. Tuna vitu kama hivyo vinatushinda kwa kweli. Yaani ni vitu ambavyo vinatia uchungu sana kwa kweli kabisa. Watu wanarudi nyuma kutokana na kwamba hata kama wangekuwa wanapenda kufanya, hakuna mwamko wa watu wengine. Watu wana slide, mtu anakuwa ana slide, unaenda unawaongelea watu matatizo yao. Ni kwa tunatakiwa kuacha kuwaongelea. Tunatakiwa kuacha watu kuwaongelea matatizo yao. Wana wakati wakubwa wakina Nuru Vasi, niwe kaka yangu jamani, una wakati, una platform kubwa sana. Usiwaongelee hao watu na matatizo yao. Sijui wafanyakazi wa wapi hawana nini. Waache na matatizo yao. Wakiitwa kwenye harakati hawaji. Na milioni ya watu wanakwenda wanaingia kwenye akaunti za wanaharakati wakubwa, wanaomba wawasemee, wanaomba wawaongelee, wanaomba wawafanyie vitu. Lakini njoo basi kwenye harakati, njoo kwenye maandamano, au njoo kwenye taharuki, au njoo kwenye mgomo, njoo kwenye kucomment, hawaji. Kwa kweli Tanzania ni kwamba tumeisacrifice. Na hasa watu wengine tunakaa, kwa mfano watu wanaokaa nje diaspora, tunaonekana ni kwamba sisi ni wapuuzi. Mtu anaingia hapa anasema, oh, nyinyi mmeshindwa, mmekosa kazi, fanyeni hata uwinga. Chalamila amesema hamna mtu kusimama pale barabarani. Wale watu wote wataenda wapi? Wakiambiwa hao watu wote kwamba hamna tena kusimama barabarani, biashara za barabarani kufa, wataenda wapi hao watu? Hao watu wanaenda kufanya nini? Na bado wamekaa, wanaenda nyumbani kwao, wanaenda kulala, wanaanza kufikiria wataenda wapi. Hamna mtu wa kusimama kabisa akasema sisi hapa barabarani hatutoki, hii ndio mahali pa kujipatia chakula. Hamna mtu anaweza akafikiria hivyo akasema. Au tujiorganize jamani, sisi watu tunaofanya biashara barabarani hapa kwamba hatukubali kuondoka. Chalamila ni mtu mmoja, watu wanasimama barabarani, watu ni mamia ya mamia wanasimama Kariakoo barabarani, mawinga wako sijui maelfu na maelfu, wanakwenda kuwatoa. Kariakoo anaweza akapewa mtu mwingine aendeshe hilo soko. Wanaambiwa wanachafua jiji. Chalamila ameshaanza kuwaita kwamba wanachafua jiji. Hicho tu mimi kwa kweli ndio nilichotaka kuchangia. Kwa kweli nasikia kusikitika sana, hata sielewi kwamba tuamke kwa ajili gani yani. Watu wamepoteza maisha alafu sisi tupo tu tunapiga porojo. Mtu mwingine tu aendelee. Mmelala?
Hapana, tujalala, tulikuwa tunasikiliza madini. Tutalalaje jamani? Baija, tunalala kweli kwenye hali ya huyu Bi Msumi anavyotufanyia, tunapata basi hata usingizi. Unapataje usingizi? Tuje kuuzwa na sisi, kashauza nchi, katubakiza sisi wananchi tu atuuze, auze figo zetu basi.
Aydın Kaya'yı tanıyor musun?
Jamani, tutoke, tutokeni jamani.
Tutokeni, tutokeni tukapambanie nchi yetu. Jamani, mwenye uwezo wa kufanya taharuki mtaani kwake afanye. Tusiwape nafasi hao wakapumua. Kwa nini tunawapa nafasi wenyewe wanapata usingizi wa kulala, sisi tunakesha humu kuwajadili wao? Lazima tuwape kazi ya kufanya. Mwenyekiti wa nyumba kumi kumi hawa, mabalozi hawa, tunaishi nao mitaani jamani, tunaishi nao mitaani. Hawa ndio wa kuanza nao wa kuchoma choma hawa. Hawa ndio wa kuanza nao kuwachomea nyumba zao, kusafisha vijiji vyao mpaka wakimbie. Kwa sababu hawa ndio namba moja kwa tuanze kusafisha vijiji vyao hao, wambea hawa wanaturipoti sisi. Lazima tuchome nyumba zao. Mimi nilishasema jamani, kuanzia mchana, nilishaongea kuanzia mchana. Sisi tuna kazi tatu tu: kuchoma vipeperushi na mavi. Lakini watu wanachukulia hiyo dhana ya mavi ni simple. Hiyo sio simple jamani, sio simple. Hiyo ni moja, yani ni moja bonge moja la zana hiyo. Hauhitaji hata ulipie wala ununui. Yani unayo moja unamiliki mwenyewe. Vipeperushi jamani, mashuleni huko. Mtu unaenda na mkoba wako vizuri unaacha pale getini. TFF tunakuja, tunarudi tena. Yani tunajua kabisa hii shule ni ya mkubwa fulani na yule mkubwa yuko CCM. Hii shule ni ya Mafwele. Hii shule ni ya Mlilo. Hii shule sijui ni ya nani mkubwa gani. Yani tukishajua tu ni ya mkubwa fulani yuko serikalini, jamani tunatoa kipeperushi, vipeperushi. TFF tunakuja kuchoma hii shule. Mwalimu mkuu akipata ujumbe atafunga shule tu. Lazima wanafunzi hawataenda mashuleni. Wazazi watagoma, hatuhatarishi maisha ya watoto wetu kuja shuleni. Vipeperushi tumeviona vimesambazwa, sijui TFF wanakuja kuchoma. Tumesupply, yani lazima tuwape kazi. Mahospitalini hivyo hivyo tufanye jamani. Kwenye mikutano, kwenye timu za mpira, tuache ujumbe wa vipeperushi. TFF tunakuja. Tunakuja kuchoma mali yoyote anayo, yani mkubwa yoyote wa serikali ambaye anajua ana mali yake, ana biashara zake, ana majumba yake, ana hoteli, tunakuja kuchoma. Lazima tuandike, tufikishe vipeperushi, ujumbe tuwape, wafunge biashara zao, yani zisiingize hata shilingi 10, wasile kama sisi ambavyo watuli jamani. Lazima tuchome mali zao, kwa sababu hiyo ni kodi zetu. Hizo mali hawajazitoa kwa baba zao. Mlilo hajatoa hizo mali kwenye familia yake, ni kodi zetu sisi wananchi. Kwa hiyo tunaenda kuchoma kodi zetu wenyewe, yani tusilaumiwe na mtu yoyote, kwa sababu wameingia madarakani kwa lazima, wanachukua kodi zetu kwa lazima. Kwa mali walizokopo nazo ni mali zetu sisi wananchi, tunaenda kuchoma makanisa jamani. Tunayajua makanisa, huyu askofu anahusika kabisa na serikali, yuko pamoja nayo kabisa kule na CCM. Tunapeleka vipeperushi misikitini hivyo hivyo, misikitini jamani, tunapeleka yani sisi ujumbe ufike, lengo letu ujumbe ufike, wanachuo wapelekewe jamani. Kigamboni pale jamani, Kigamboni pale watu wengi pale, vipeperushi vipelekwe pale. TFF tunakuja, TFF tunakuja kuchoma. Yaani kama unajijua yote ni mkubwa hapo serikalini, tunakuja kuchoma mali yako, tunakuja kuchoma mali zetu, ni kodi zetu. Lazima tuchome, wana maduka yao tuyachome, wana nyumba zao za hoteli tuchome, wana ofisi zao tuchome. Alafu mwisho tunakuja kumalizia na roho zao, ili vizazi vyao vikizaliwa viishi kwenye umasikini waliotupitisha sisi. Tusimuue Mwafele alafu tukamwachia mali, kizazi chake kitaishi maisha mazuri tu, kitaisha maisha mazuri, tutaendelea kukaa kwenye ukame. Lazima tuchome mali zao walizoko nazo, lazima tutaifishe, maana ni kodi zetu sisi wananchi. Wananchi wa Tanzania, ndio wakati umefika wa kuamka jamani. Mmemuona huyu Bi Msumu Samia anavyohangaika, ya kesho kutwa anaenda Kariakoo. Hivi kabisa tutamruhusu asimame pale ajisafishe kwamba jamani, si ndio wakishaonekana kwenye mativi kwa sisi tutaonekana Tanzania kuna amani. Ni kweli wananchi wanampenda rais wao. Kwa nini kachagua Kariakoo? Kwa sababu kuna umati wa watu wapate video na picha nzuri. Rais alikuwa na wananchi wake wakizungumza.
Hata kama hajazungumza, alipita tu pale akasimama na gari. Wenyewe wanachotaka ni nini? Kithibitisho kwamba rais anatembelea wananchi wake na Tanzania ina amani. Kufunika tu ile kesi yake ambayo inamdai, kufunika tu kesi ya ICC kwamba ionekane sisi hatuna tatizo na rais wetu. Jamani, na sisi tusimruhusu akafanya hilo kitendo, tusiruhusu akafika Kariakoo huyu jamani, tusiruhusu.